Hata mwenyekiti mwenyewe huyu mtoto anamuogopa. Sisi akina nani mpaka tuwe tunamkumbatia tu eh? Mbaya zaidi yule mtu wenyewe Kipalala, sio ingekuwa umjui, unamjua kabisa tabia zake zilizokuwa mbovu, na nahisi kabisa hayo mazingira ya uchawi katolea kule, kwa sababu siku ile tulipomwokota alikuwa na tatizo lolote, lakini baada ya kuchukuliwa na Kipalala ndo kama unavyoona. Lakini wewe sasa hutaki kusikia haya. Tushaambiwa kwamba tukiendelea kukaa na huyu mtoto tunafukuzwa hapa kijijini. Tunaenda wapi?
Hivi kaka, hivi hata ujisikii huruma? Humwoni hata mtoto huruma jamani, mtoto mdogo kweli huyu. Sawa kama nyinyi mnavyosema kuwa huyu kalisishwa uchawi na Kipalala, sijui. Mimi nitakaa naye hapa kwa sababu tukiendelea kumpa upendo mzuri, upendo ambao unatoka moyoni, anabadilika huyu mtoto jamani, kuliko kuendelea kukaa kule anazidi kuharibikiwa. Mimi huyu mtoto simwachi
Huo una uhakika gani kama anabadilika na anakijua nini yeye hapa zaidi ya uchawi tu? Kitoto kidogo mambo yake ya kichawi chawi tu. Kwa mwelewa basi watu wote yani kwani hivi tuchukulie mfano mtu anapita na tuona na iko kitoto na kishajulikana kama hapa tabia zake za kichawi, mtu anatuchukuliaje sisi hapa?
kivyo vyote vile bwana.
Si hata tuona letu moja na Kipalala? Au unataka tuendelee kupata sifa mbaya? Ah, unatuchosha mdogo wetu. We elewa, huyo mtoto mazali zetu tushamrudisha kule, huna haja ya kumng'ang'ania eh? We kama unataka mtoto tafuta mume uolewe upate mtoto wako, lakini sio kukuja kulea humo vitoto vichawi eh? Ah. Yaani unatuchosha mdogo wetu. Kuna muda mnatamani hata kukufuru kama wewe mama alifanya tu vitu vyake vya ajabu ukapatikana wewe, kwamba sio dada yetu wa baba mmoja.